Na hebu mtazameni huyu bwana huyu katika wale mashekhe wa Kiwahabi, sawa, ambao ni mudallasin hawa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu anajiita ni dokta, eti ni dokta wa
Ncheni dua baada yangu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Amin. Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Amin. Pangekuwa hadithi hiyo sahih iko nukila bi asanida sahiha thabatat an nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume alitoa salamu, baada ya kutoa salamu akawaambia sahaba zake, haya sasa tunainua mikono, bismillah nad'u, mimi naomba na nyinyi aminu, nicheni dua baada yangu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Amin. Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Amin. Pangekuwa hadithi hiyo sahih iko nukila bi asanida sahiha thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, hal nuarid? La nuarid. Sababu ya kwamba sababu ya muaradha,
Hivi vitu havipo kwenye akili yako wewe, sawa, na kwenye vitabu vya Kihabi, lakini vitabu vya Ahlus Sunna na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, inafaa watu waombe dua. Kwani kuomba dua kuna kaidi, kuna mfumo maalum, kuna pahala maalum, kuna wakati maalum, iwe ni baada ya swala, iwe ni kabla ya swala, iwe tumekutana njiani, iwe ni pahala patukufu tu, watu wakiamua kufanya dua inafaa. Kwa hiyo hata baada ya swala, maadamu Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajib lakum, niombeni. Kwani amekaidisha ayi sigha? Kuna tamko gani hapo? Si ni dua yeyote. Haya, kuna hali gani? Kuna kaifia gani? Kuna nawaia gani? Nyie mnasomea wapi nyie watu nyie? Mbona mnatutia fedheha? Mtu anatunisha mshipa, haipo bwana. Wapi Mtume alisema baada ya sala tunyanyue mikono? Eh bwana, wewe ni kituko cha aina gani? Mjomba, msome kwanza ndio muongee, sio mnakurupuka kurupuka tu. Someni hivi vitabu, umeelewa? Soma hichi kitabu hapo utaelewa. Ngoja nikusomee kipengele hapa nikusomee kipengele muhimu kweli kweli. Nataka nikusomee kipengele muhimu hapa kwamba Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyo sahihi, katika hadithi iliyo sahihi, sawa, Bwana Mtume aliulizwa ayu dua asma'u, ni dua gani ambayo Mwenyezi Mungu anaisikia kwa haraka? Asma'u, sawa. Mwenyezi Mungu anaisikia kwa haraka zaidi, litafudhili. Qala, Bwana Mtume akasema jawfu llail lakini al-akhir, tena wadubura salawati almaktubati, na dua inayoombwa baada ya swala tano, dua inayoombwa baada ya swala tano. Kwa hiyo imamu sawa sawa akiomba dua baada ya swala ni dua inayokubalika zaidi kulikoni nyakati zingine zote. Wewe unasema Mtume wapi wapi alifanya, wapi wapi Mtume, wakati Mtume anaulizwa dua bora ni ipi ambayo mtu anatakiwa aiombe, akasema ikiombwa usiku mnene sana, saa 8 saa ngapi, dua hiyo Mwenyezi Mungu anaipokea. Na ile dua inayoombwa baada ya swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea zaidi. Alafu unatoroma wapi? Mjomba, kuwa makini. Wewe unanielewa? Kuwa makini unapojua kwanza kuzungumzia dini ndio upayuke. Nyinyi watu wa aina gani nyinyi mnakuja kutuharibia dini? Nyinyi watu wa aina gani nyie? Ah, mambo gani haya? Msikiliza. Kuna hadithi zilizo sahihi. Maana unakataa eti alikuwa ananyosha mikono hivi. Sasa kunyosha mikono kwenye dua kuna ubaya gani? Hebu msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizo sahihi. Wewe unasema hakuna hadithi zilizo. Mjomba wewe soma kwanza, acha kutoroma toroma tu. Kuna hadithi zilizo sahihi. Maana unakataa eti alikuwa ananyosha mikono hivi. Sasa kunyosha mikono kwenye dua kuna ubaya gani? Hebu msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizo sahihi. Wewe unasema hakuna hadithi zilizo. Mjomba wewe soma kwanza, acha kutoroma toroma tu. Hakuna hakuna. Hakuna kwenu nyinyi mawahabi. Nyinyi ndio mnetuchafulia dini na tuharibia dini nyinyi.
Allah, mambo gani anaweza akaongea? Ni shekhe anaweza akaongea vitu kama hivi? Mnakera. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana ilikuwa kainunia, kana ilikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha madda yadaihi, anaponyoosha mkono wake, idha madda yadaihi, anaponyoosha mkono wake, fi duai, wakati anapoomba dua. Kwa hiyo nasul ishara kwamba Mtume kila alipokuwa akiomba dua.